Changamoto ni kwamba kwa nini uongozi unalaumiwa? Ni kwa sababu kwanza hawajafanikiwa kuleta solution kwenye wale wachezaji ambao walikuwa ni sehemu ya mbadala ya wakina Baleke pamoja na Moses Phil. Kwa sababu ubora aliokuwa nao Baleke na ubora ambao alikuwa nao Moses Phil sio ubora ambao anao Pa Omar Jobe, sio ubora ambao anao Fred Michael. Sio wachezaji wabaya, lakini ni wachezaji ambao wamekuja kwenye kipindi ambacho pressure ni kubwa na wanatakiwa wazibe magepu makubwa yaliyoachwa na wachezaji ambao walikuwa wameperform kwa kiasi kikubwa kwenye msimu mmoja miwili iliyopita. Na hiyo sio kazi ndogo.
Dabi imetoa somo la kutosha kwa Simba.
Kwa sababu baada ya Simba pia kufungwa ndo kumeendelea kuwa na mijadala mingi kuhusu uendeshaji wa klabu ya Simba, kuhusu muundo wa kimaamuzi kwenye klabu, kwa sababu kuna mtu aliuliza, ukiangalia kwa sasa hivi jinsi ambavyo muundo wa klabu ya Simba upo, ni ngumu kujua nani anapaswa kuwajibishwa. Aawajibishwe rais wa heshima ambaye ndo mwekezaji Mo, aawajibike CEO, aawajibike Mangungu. Lakini leo hii ukitazama Yanga muundo wao jinsi ulivyo, timu ikishindwa kuperform moja kwa moja, mtu wa kwanza tunajua ni rais wa klabu ambaye ni Engineer Hersi. Lakini chini yake kuna makamu wa rais, kuna CEO pale yupo amesimama. Kwa hiyo ukiangalia structure ya Yanga ni rahisi kuweza kujua nani na nani ambao unaweza ukawapelekea sifa, ni nani ambaye pia unaweza ukampelekea lawama za kutosha. Yes, kwa Simba inaonekana kuna CEO yuko pale, kuna watu ambao wako kwenye bodi ambao wana maamuzi, lakini hata CEO mwenyewe Kajula ukimwangalia, wewe mwenyewe tu ukimwangalia unaona huyu hata kumpelekea lawama ni kama utakuwa unamuonea, kwa sababu yeye pia inaonekana kofia yake ya CEO haimpi nguvu ya moja kwa moja ya kimaamuzi kama ambavyo alikuwepo Senzo, unakumbuka, kama ambavyo alikuwepo Barbara. Hawa ni ma CEO wawili ambao ulikuwa unaiona structure ya Simba kupitia wao, hasa kwenye maamuzi.